Lakini vile vile nilileta swala lingine la maji kwenye hilo eneo. Nilisema nitaleta mabomu kwa ajili ya kutengeneza teknolojia ya maji, lakini vile vile nitaleta maporomoko kwa ajili ya kutengeneza maji. Hii teknolojia ilionekanika ni ngeni baadhi ya maeneo kwa kule Kilolo, lakini mimi bahati nzuri katika kata moja niliyoitoka kule Kilolo tayari nilikuwa natumia maporomoko ya maji na takribani watu zaidi ya 6,000 mpaka 7,000 wanatumia maji hayo ya maporomoko. Yaani kule eneo ambalo mimi nimezaliwa hakuna idara ya maji ambayo wanaita RUWASA au DAWASCO. Kule ni maji ya maporomoko tu ambayo ilikuwa moja kati ya watiania ambao teknolojia hiyo nimeifunga kwenye yale maeneo na watu wanapata maji. Kwa hiyo kulikuwa kuna taharuki ambayo inatokea kwa baadhi ya watu kwenye kata zingine ambazo mimi nilikuwa ni kwa mara ya kwanza kufika kujua ninawezaje kuwa na hiyo teknolojia na itafanyaje kazi. Kwa hiyo nimeona kwa siku ya leo, kwa sababu nimepata muda, hebu ngoja nifafanue ili wananchi kadiri muda utakavyozidi kwenda watapata kujifunza hayo maji ya maporomoko yanafanyeje na mvua za mabomu zinawezaje kufanya kazi, kwa sababu kimsingi nimekuwa katika ulimwengu ambao kimsingi watu wanapata huduma za maji katika gharama nafuu. Lakini tulizungumzia masuala ya ukimwi katika lile jimbo la Kilolo. Nilijaribu kufafanua kwamba mataifa mengi tulipofika kwenye ukimwi sasa hivi, kwanza tunapaswa tuwe na makampuni mawili. Moja, kampuni la kulinda watu ambao hawajaathirika, lakini pili, tutakuwa na kampuni ambayo italinda watu ambao wamepata HIV ili kuweza kuwa na miradi yote miwili. Mwisho wa siku tunaweza tukaondosha ukimwi Afrika na hasa katika jimbo la Iringa. Sasa teknolojia hizi zote wananchi ilikuwa ni mara ya kwanza kusikia na hawajawahi kuona. Sasa mimi niliwaeleza kwamba nitaweza kuwaletea mifumo hiyo kutokana katika nchi hizi ambazo nimetembea, nimeweza kuona. Kwa hiyo pia tuna nafasi na sisi pia ya kurekebisha baadhi ya maeneo na wananchi wetu wakawa salama na wakaenjoy. Lakini tulisisitiza pia tuna sababu ya wananchi wengi kuzaliana kwa wingi katika lile eneo la Kilolo. Na hii nayo ilileta gumzo kidogo kwenye mitandao na baadhi ya maeneo kwamba kwa nini watu wengi tuzaliane kwa wingi. Sasa mimi niliweza kutoa sambo kidogo na kutoa elimu kwa wananchi kwamba dunia ya leo kwanza, ili iweze kuendelea, cha kwanza lazima tuwe watu wengi zaidi duniani, kwa sababu mkiwa watu wengi kwanza mnatengeneza uchumi, lakini tukiwa watu wachache uwezo wa kujenga uchumi na kufikia uchumi wa kimataifa ni ngumu. Kwa hiyo nilitoa elimu kwamba mwanamama mjamzito akizaliwa jimbo la Iringa, tutaweka utaratibu kwanza au anapata fedha. Yaani sio mwanamama akizaliwa, mtu akizaliwa unakwenda kulipa hospitali kwamba mtoto amezaliwa. Mimi niliwaambia wananchi wa kule lile eneo kwamba mtu akizaliwa serikali itakuwa inamlipa kama nchi zingine zinavyofanya, kwamba ukizaliwa mzazi basi anakwenda kulipwa, ili watu wazaliwe kwa wingi, na katika ulimwengu wa kukua kwa teknolojia tukiwa wengi manake tunaweza kujenga uchumi. Lakini ikifikia hatua manake watu hawawezi kuzaa, watu hawawezi kuzaliana ama wanaogopa gharama, tutakuwa wachache, mwisho wa siku taifa letu uwezo wa kuendelea itakuwa ni mgumu. Lakini kulikuwa kuna habari ya wazee kuhudumiwa. Nilieleza kwamba kimsingi mzee anapokuwa umri wake anakuwa kutoka umri mdogo mpaka anakuwa, amejenga taifa kwa muda mrefu, amehudumia taifa kwa muda mrefu, kama kodi amelipa za kutosha. Mimi nilisema nitakapopata ridhaa ya kuwa mbunge, kwanza kila mzee atakuwa analipa, kwa maana ndo hicho kinachofanyika katika mataifa yote, kwa sababu sio vema mzee akabaki asihudumiwa, lakini akiwa katika kijana aliweza kutumikia taifa la kutosha. Lakini kulikuwa kuna habari ya mikopo. Kuna vikundi vya kina mama vinahitaji kukopeshwa na vikundi vya wazee pia vinakopeshwa. Mimi nilisema naona katika teknolojia ya sasa haipaswi mzee au mwanamama mjasiriamali kukopeshwa, kwa sababu kwanza mama au mzee akikopeshwa hana uwezo wa kufanya biashara, na akikopeshwa hizo mali zake, aseti zake zinaweza zikauzwa. Lakini ni nini kinatakiwa kufanyika? Kinachotakiwa kufanyika, mwanamama ama mzee duniani kote, hawa ni watu ambao wanatakiwa kusaidiwa, wanatakiwa kupewa fedha au mtaji ili waweze kufanya biashara bure na sio kuwakopesha tena.
Kwa hiyo hiki niliona ni kitu ambacho ni kizuri kuweza kuwaeleza, na nikasema maoni haya yote kimsingi yamekuwa yafanyiwe kazi kwa sababu tulishindwa kupata viongozi ambao walikuwa wanaweza wakaleta maono, kwa sababu moja ya serikali yetu kufanikiwa ni kuwa na viongozi ambao wana maono. Kwa hiyo niliwaambia katika kipindi hiki katika jimbo hili la Kilolo tunatakiwa tupate mbunge ambaye anaweza kujenga hoja, anaweza akaitetea vema serikali, anaweza akamsemea mwananchi vema, kuhakikisha kwamba tunaingia katika uchumi ule ambao kimsingi unaweza ukapambana na mataifa mengine. Na ukiangalia jimbo lile la Kilolo lina biashara nyingi ambazo ziko pia katika soko la kimataifa, lakini wananchi wengi bado hawajaweza kufafanua zile biashara kwamba zinafanyika kwa namna gani.